Sikuhitaji kwenye nyumba yangu. Ondoka. Marcelo! Marcelo! Nikusikilize. Ondoka. Toa ndani kwako. Toa. Ondoka, ondoka, ondoka. Twende, twende, twende. Nje, nje. Twende, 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 twende. Acheni mazoea na mabosi za watu nyie. Toka. Tangu huko. Ah, sumbua sumbua tu watu. Hala. Hivi wewe mwanamke unataka nifukuze kazi kwa ujinga wako? Nje. Sogea, sogea hapa. Nje, nje. Nenda, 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 nenda. Usirudi hapa unasikia wewe? Ala. Singu. Yaani hapo hapo bosi kazi. Sijui nitulize hapa na jojo yangu.
Hello. Wewe. Mbona peke yako na huu muda upo kwenye jalala na maisha, shida nini? Hamna kitu kwa mtu mwenye akili timamu nakaa maeneo machafu machafu hivi. Acha basi. Kuwa muwazi. Eleza kuna tatizo gani?
Story ndefu.
Sana. Kwani mtu akukusaidia ana muonekano gani? Huwezi jua, pengine naweza kukusaidia hiyo shida yako kwangu ikawa ni ndogo sana. Jaribu kunieleza hata kidogo tu, kidogo tu niweze kupata hata mwanzo wa hiyo shida yako inayokusumbua. Nitakusaidia.
Nimefukuzwa nyumbani, sina mahali pa kuishi mimi. Ndugu zangu wote wamenikataa na sasa sijui hata wapi nitaenda kuishi. Kwanza sina hata sehemu ya kulala kakaangu.
Kumbe una matatizo makubwa kiasi hiki, halafu ndio unasema kwamba hata nikikuhadisia huwezi, sijui utanisaidia. Say, umefukuzwa nyumbani sawa. Simama kwanza, unasikia? Fanya nikakusaidie, twende nyumbani. Haya mengine utayaeleza huko huko nyumbani, kwa sababu usiku wenyewe unaingia, alafu bado ubaki hapa. Hapana, sawa? Naomba nisikilize. Simama, twende nyumbani, haya mengine utayaeleza, lakini haya mazingira sio sahihi kukaa wewe. Wewe ni binadamu, ustahili kukaa mazingira hivi aisee. Nakuomba please, simama tena. Mazingira kama uliokuwepo, sasa kibinadamu haitakiwi kukaa mazingira yale. Mambo gani jamani, unakuwa unafanya? Yaani hata kama una shida, jitahidi kuongea na watu upate msaada. Huwezi kuwa na shida kiasi kile, matatizo ulionayo, alafu unaenda kukaa mazingira ya jirani. Sasa ndio kitu ni mbaya.
Ni ngumu lakini ilinibidi.
Ilikubidi sawa. Sasa haya, nisingepita ungelala pale. Na ingelikuwa ni matatizo, ni sehemu ambayo kidogo yani ni hatarishi wauni hivi. Nyumbani ni hapa. Karibu sana. Lakini
Nani? Nani? Ah, ni wewe bosi. Ingia bosi.
Masaa yote tu tunagonga mlango, usikii?
Ah, nisamee bosi, nisamee.
Kuwa makini. Karibu.
Bwana hawaelewi.
Sawa sawa.
Yaani kwa sababu gani kama yule mtoto wako mwanangu ameshindwa kufa.
Yule binti yangu.
Yule binti yako yule si nimepata ile kipindi kile hivi amepata ujauzito, sio kapachikwa na mwalimu wake.
Na Sawa sawa.
Alikuja mimi nyumbani kwangu.
Amefika kwako?
Nimemtimua.
Mimi mwenyewe nimemfukuza kwangu. Nimeshamfukuza nyumbani kwangu.
Kwa sababu mpaka anafika nyumbani kwangu. Mpaka anafika nyumbani kwangu.
Sawa.
Najua kabisa kwako umemtimua.
Mimi nimemtimua.
Unaona? Ya mtoto.
Ameingilia kijana na yeye nikataka nimuunganishe. Ila
Hamna, lakini tufanye kitu kimoja.
sawa sawa.
Hao watoto bwana Mungu wakaze wanashindwa kufuata kilichowapeleka kule, wanaamua kufanya yao.
Sawa sawa. Natoa pesa.
Wangekuwa wanajua jinsi tunavyohangaika sisi, wangetuonea huruma.
Tuna sawa sawa.
Ila hamna shida, tutazidi kuonana.
Lakini Mungu yuko pamoja na sisi.
Hamna shida, hamna shida ndugu yangu.
Haina shida kaka. Mimi naelekea nyumbani.
Mimi mwenyewe naelekea nyumbani. Wewe unapita hivi? Ngoja mimi nipite huko mara moja.
Mimi nataka niingilie hapa.
Eti, sawa, hamna.
Haina shida.
Tutawasiliana. Hamna shida.
Sawa sawa kaka.
Haya.
Mtandao unasumbua tu. Si unajua tena sasa hivi mtandao.
Yaani mara tatu mtandao unasumbua.
Yaani huku umeme ukikata tu na mtandao hausomi tena.
Acha basi.
Mtandao siku mbili mtandao unasumbua.
Lakini sasa kama wiki hivi yaani nimekaa wewe, yaani sioni taarifa yoyote kuhusu wewe.
Acha basi.
Eh,
Yaani mimi nimekupigia mno.
kama hivi mtandao lakini sina umefika.
Nyumbani ndo wapi?
Nyumbani ndo hapa, karibu nyumbani.
Ndio nyumbani.
Wewe maswali mengi hamna, wewe karibia nyumbani.
Acha basi. Ila mwenzangu mimi.
Asero!
Na boss. Na una mlinzi?
Wewe.
Ananiuliza na una mlinzi.
Hodi nipige mara moja.
Bosi, nisamehe bosi, nimekosea mimi.
Yes.
Mnafahamiana?
Ndiyo. Huyo ndiye aliyesababishia matatizo, ndio mtu ambaye nilikusimulia kipindi kile. Amesababishia mimi nimefukuzwa nyumbani, nimefukuzwa shule. Sasa hivi James.
Wewe jamaa ndio umesababisha matatizo hivi. Na unavyoonekana muonekano wewe jamaa. Tabia zako za kishenzi namna hii. Siwezi kukuruhusu tena uingie ndani kwangu hata mara moja. Yaani unafanya upumbavu, umefanya upumbavu mpaka sasa imekithiri. Mtoto wa watu kafukuzwa nyumbani. Kafukuzwa shule. Matatizo yote ni wewe. Wewe binadamu aina gani wewe? Kumbe yeye ningekufadhili nikakuleta nyumbani kwangu bado ungezingua wewe. Ondoka kwangu. Mateo!
Kweli.
Mateo!
Sijaelewa bado. Kweli umeamua kunisamee yule niache mimi
Thamani kubwa, ondoka kwangu. Toa mtu.
Kweli wewe.
Hapo watu wa ajabu ajabu kama hivi uingize ndani kwangu tena.
Wewe.
Wewe twende basi vipi wewe? Ondoka kwangu kule.
Aondoke tu. Mtu mbaya. Jamani, Mungu wangu, hastahili kuwa binadamu.
Ondoka kwangu basi.
Aondoke.
Nyie mvulana nyie mgume mko wapuzi.
Hivi wewe kweli wewe.
Unasikia wewe? Chukua. Usirudi hapa.
Hapana, vipi tena? Hapana, vipi tena? Hapana.